Tuelekee kaunti ya Samburu. Jamii ya Samburu ambayo kwa muda imejulikana kuwa jamii ya ufugaji sasa imeanza kujadili ama kubadili mkondo wa maisha kwa kutekeleza shughuli mbadala kama vile kilimo cha mimea shambani, ufugaji nguruwe, sungura pamoja pia na kuku. Kupitia usaidizi wa shirika moja lisilokuwa la kiserikali limekuwa likiendeleza mradi unaolenga pia kuelimisha wakazi wa eneo hilo namna ya kujipatia riziki mbadala kupitia shamba na wanyama wengine wanaofugwa tofauti na jinsi ambavyo jamii hiyo imekuwa ikifanya. Kulingana na meneja wa mafunzo Emma Kirango, lengo la kuanzishwa kwa mradi huo ni kuhamasisha jamii kuhusu matumizi ya vyakula mbadala vinavyoweza pia kukabiliana na changamoto kama vile utapiamlo ambayo imekuwa tatizo sugu katika jamii hiyo ya Samburu. Kwa mujibu wa naibu chifu eneo hilo James Lekuru, hamasisho hilo kuhusu mbinu mbadala za kutafuta riziki katika jamii ya mwanzo wa kukabiliana na visa vya wizi ambavyo vimekuwapo katika jamii hiyo.
Chicken. They have to be able to know how to slaughter it. So the teachers are also involved, and this is a skill that also the children can learn as a practical skill, and also the teachers can learn. And also every evening, the children help in feeding the animals. So now they get to learn what food that is locally available that these animals can eat. So the CBC concept is also very, very, very applicable.
The main aim of this project, we needed to feed to at least kids to be familiarized with the livestock and also to remove that knowledge, that culture that is in their minds, whereby they normally say we don't eat pigs, we don't eat rabbit, we don't eat chickens, because here in Samburu we have that culture that is inside us and the kids have that culture. So we needed to remove that culture in their minds.
And according to the area that we are, this is an insecurity prone area of which people need to be trained so many other alternatives in terms of livelihoods, so that we can even reduce the issue of theft, cattle rustling from other communities, so that people may engage in other activities as well as keeping rabbits, keeping chickens, and also going for another alternatives like farming. So I would like to welcome all visitors all the time, so that our communities will always be engaged in other activities.
Naam, turejelee.